Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51#, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa jina naitwa Tabasamu Hamisi Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema. Ni kweli tumekaa katika safari ndefu ya vikao vya bajeti ndani ya karibu siku 80 mpaka leo zaidi ya siku 86 tuko katika bajeti. Lakini bajeti hii kwa mfumo wa kanuni zetu za bunge ni kwamba tunaanza na mchakato wa kamati. Yani bunge limegawanyika katika kamati nyingi, zaidi ya kamati 20 ambazo kamati zile zinachakata na kila wizara imegawanywa katika kamati maalum. Kwa hiyo bajeti zile zinapitishwa kule katika kamati, alafu baadaye ndio inakuja katika bajeti ya jumla. Ni kwamba tumeshughulika katika kutimiza wajibu kwa mujibu wa katiba, na ndio maana umeona wabunge tunaitwa kwa majina katika kupiga kura. Wabunge wamepiga kura ya ndio kwa asilimia 95, jambo ambalo limeonyesha kwamba wabunge wameiunga serikali, wameiunga mkono serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa mara ya kwanza tuna mimi kama mbunge ni kwamba katika serikali hii ya awamu ya sita, hii ni bajeti yangu ya pili, na utekelezaji wake wananchi wameona na aliye na macho ameona ni kwamba mapungufu yapo, lakini kama tulivyosema ni kwamba bajeti hii imepita. Sasa kinachotakiwa ni vitu vitatu vikubwa vizingatiwe. La kwanza ni kwamba wananchi waheshimu ulipaji wa kodi, tutengeneze tabia ya ulipaji wa kodi, tuiunge mkono serikali yetu. Wakusanya kodi na wao wawe waungwana kama ilivyoelekezwa, ni kwamba wamezuiwa tena kufunga biashara za watu. Sasa kwa kupata nafasi hii ya kutokufunga biashara za watu, sio na wao wananchi sasa sababu ziwepo za kutokuzingatia sheria, ni kwamba watapelekwa katika vyombo vya sheria, lakini biashara huku inaendelea. Lakini pia ukusanyaji wa kodi si uadui. Hatutegemei wakusanyaji wa kodi wakawa wanajeshi. Wakusanyaji wa kodi ni watu wamepata mafunzo. Wanajeshi wamepata mafunzo ya kijeshi na wakusanyaji wa kodi wamepata mafunzo ya kodi. Lakini lazima wakae kiungwana. Hii nchi ni ya waungwana. Watumie lugha nzuri katika kukusanya kodi, alafu na wananchi wapewe elimu. Ulipaji wa kodi katika nchi utakuwa mzuri sana. Lakini pia tulichokielekeza sisi ni kupanua wigo wa walipaji wa kodi. Ni kwamba walipaji wa kodi tuko milioni 3 na kitu kati ya wananchi milioni 60. Sasa hii ndio inaonyesha namna gani kuna umbwe kubwa hapa. Kwa walipaji wa kodi ni wale wale, kwamba lazima serikali ije na mpango wa kutengeneza walipaji wa kodi wapya. Tunahitaji walipaji wa kodi wawe ingalau milioni 10. Kwa wakiwa milioni 10 inamaanisha kwamba ulipaji wa kodi katika nchi hii hautakuwa tena wa kukimbizana. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni baada ya makusanyo haya ya fedha, fedha hizi zilikoelekezwa kwa mujibu wa bunge, kwa sababu leo tumepitisha finance bill, sheria ya kwenda kutumia pesa hizi sasa ifatwe. Baada ya kukusanywa pesa hizi, basi kama zinapelekwa kwa kota, zinapelekwa katika miradi, zipelekwe. Yaani miradi ambayo tayari inapelekewa fedha alafu inatangazwa, pesa zinakosekana, wale makandarasi wanatudai penalty. Kwa hiyo gharama zinakuwa kubwa. Taarifa za CAG kila zikija zinaonyesha ucheleweshaji wa miradi hii, ukamilishaji wa miradi. Sasa hilo na lenyewe ndio la kuzingatia, ambalo wabunge tumeshauri katika jambo hilo. Lakini jingine la tatu ni uadilifu. Sehemu ya uadilifu wa fedha hizi. Safari hii Mheshimiwa Rais amesema watu watamjua sasa. Watamjua kwamba yeye ni wa namna gani.
Rangi yake.
Watamjua mpaka rangi yake. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa warning katika jambo hili. Kwa hiyo Serikali haijiendeshi peke yake. Serikali ina mawaziri, ina makatibu wakuu, lakini pamoja na makatibu wa wizara wako makamishna walioko kule, lakini pamoja na makamishna walioko kule pia wako wakurugenzi ambao wamewekwa katika halmashauri zetu, wako mameneja, ma CEO wamewekwa kule, ma DG wako kwenye kila idara, lakini ziko bodi za kusimamia pia hizi mamlaka zilizoko kule. Kwa hiyo inamaanisha kwamba serikali, mfumo wa serikali ni mzuri sana, lakini katika mikoa tunao wakuu wa mikoa, tunao makatibu tawala wa mikoa, na makatibu tawala wanasaidiwa na watumishi wengine katika ofisi zao za marasi. Lakini tunao waheshimiwa ma DC kule, kwa ma DC tena kuna makatibu tawala wako kule, kuna makatibu tarafa, kwa hiyo imepangwa vizuri, kuna wakuu wa idara. Kwa hiyo kila mtu akiwajibika ipasavyo, kwa hiyo tunaweza tukaona manufaa ya bajeti. Lakini kama hili jambo linakuwa halifanyiki na tukaona impact yake, huwezi ukajua bajeti. Safari hii kwa mara ya kwanza kwa utawala huu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba bajeti hii inakwenda kujitegemea kwa asilimia 70. Tunaendelea kupanda, tumebakiza asilimia 30 tu. Kwa hiyo Mungu akitujalia mwaka kesho tena tunakwenda kujitegemea katika bajeti labda kwa asilimia 80. Sasa tukishafikia asilimia 100, nchi hii tayari inaanza kuwa giant. Kwa ni vitu ambavyo hatukuwa tumevipata tokea uhuru. Yaani kusogea sisi bajeti ya Tanzania ilikuwa tunasaidiwa zaidi ya asilimia 50. Tukapanda asilimia 40. Leo mama kaipandisha. Nachotaka kukwambia nisikilize vizuri. Bei za mafuta hizi, bei za mafuta zinacheza, unavyoona zinacheza katika balance. Kodi yetu sisi imewekwa pale, yaani sasa inakwenda kuongezeka kodi hiyo shilingi kama shilingi 1,020. Kwa mafuta hata yakipungua katika soko la dunia, yakapungua kabisa mafuta, kodi yetu sisi iko pale, ambayo ile kodi ina mchanganuo wake, kuna masuala ya maji nini, kila kitu tunachokiona pale kina faida. Kwa kilichowekwa pale hakipelekwi nyumbani kwa Mwigulu, hakipelekwi nyumbani kwa Mheshimiwa Rais, ni kwamba kinawekwa pale kwa ajili ya kuja kutumika kwa matumizi ya wananchi. Sasa kama kodi yetu inaweza kawa let's say labda shilingi 1,020 kodi ya mafuta 1,020, mafuta yanaweza kafika hapa nchini, yanafika kabisa FOB Dar es Salaam, Port of Dar es Salaam, yanafika yale mafuta kwa gharama labda ya shilingi 900. Kwa ukiweka na kodi yetu pale tunapata 1,920. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kajua kama mafuta haya kuna shilingi 100 imeongezwa ndani. Leo haya mafuta yako shilingi 2,000, 2,530 ndio bei tunaonunua Dar es Salaam kwa bei ya diesel. Tunanunua petroli shilingi 2,730 kwa bei ya jumla, lakini inapelekwa kule mikoani na tumeweka regulator pale EWURA. EWURA anasimamia haya bei za mafuta nchini, zinaongezwa gharama za kosti, gharama za muuzaji wa mafuta rejareja kule. Kwa hiyo unajikuta haya mafuta hivi tunavyozungumza na wewe yanauzwa mpaka labda let's say kwenye jimbo langu Sengerema 2,000 labda 2,030, 2,040 kwa lita moja ya petroli, na diesel inauzwa 2,280. Angalia sasa hii bei. Hii bei huwezi ukajua kama kuna shilingi 100 iko ndani, lakini wananchi pia wajue serikali iliweka ruzuku, imeweka ruzuku zaidi ya miezi 8, imeweka ruzuku ya bilioni 100 kwa kila mwezi ili mafuta haya yasipande. Nchi zingine mafuta yalifika mpaka shilingi 4,000. Sisi bei yetu ya mwisho ya juu sana ilikomea shilingi 2,000, 3,600 kwa mikoa tena ya pembezoni, Kigoma, Kagera huko, lakini hatukuvuka sisi kwenda kununua mafuta shilingi 4,200 au 4,000. Na kwa hiyo serikali sasa inakuja kuweka pesa hizi zinazowekwa ni kwa ajili ya miradi mikubwa. Hii miradi mikubwa ni tatizo, kwa sababu hii miradi mikubwa unayoiona kama bwawa la Mwalimu Nyerere, standard gauge kama hii treni yetu ya mwendo kasi, lakini tunayo miradi kama daraja la Busisi, tuna miradi kama ya meli, unaziona hizi meli ambazo zinajengwa katika maziwa yetu. Sasa haya ni mambo ambayo sasa tunakuja kuweka pesa ambayo itakuwa kwenda kwa ajili ya miradi mikubwa tu pekee. Kwa certificate zetu sisi tunakuwa tunazitegemea pale. Na hii unavyoona hizi unazoziona hizi kodi, Sasa hivi huko mbele ya safari tunazokuja, tusipotengeneza sasa huko mbele ya safari, mzigo utakuwa mkubwa kwa wananchi, kwa sababu sasa duniani wanaanza kugundua kutengeneza magari ya umeme. Duniani sasa hivi tunavyozungumza, wanaanza kutumia treni za umeme kama hivi unavyoona. Tunakoelekea sasa, hata ndege hizi zitakuwa ni ndege za umeme, inajazwa umeme, inawekewa betri, ndege inapaa. Ndio dunia inakoelekea. Sasa hii tozo ambayo inayowekwa kwa ajili ya kodi za mafuta, kodi za nini, litakuja lifutike hili jambo. Mtu atakwenda petrol station, anakwenda anajaza umeme kwenye gari yake kwa betri, akimaliza kujaza umeme anaondoka zake, anajaza, anaweza akatumia gesi. Kwa hiyo hata haya mafuta sasa itakuwa ni kubembeleza watu kununua mafuta mbele ya safari. Hilo Watanzania lazima wajiandae nalo. Kwa lazima tutengeneze hii miradi kwa haraka sasa, kwa sababu huko mbele ya safari hivi vitu vinakuja kufutika.
Sawa sawa.
Teknolojia imepanda. Ni kwamba taarifa ya CAG, Mheshimiwa Spika tayari alizungumza. Akasema kanuni zetu zinasema baada ya Mheshimiwa Rais kupokea taarifa yake ndani ya siku 7 ile inatakiwa iletwe bungeni, na ikaletwa bungeni. Kwa hiyo bungeni ikaja ikasomwa taarifa ile. Baada ya kusoma taarifa ile inarudishwa sasa kwenye kamati zetu za kisekta. Kamati yetu sisi inayosimamia masuala ya mashirika ya umma, bajeti na pesa za serikali, wale wanakwenda kuanza kuchakata kule sasa, kuanza kuwaita, kuthibitisha vielelezo, walete vielelezo kwa yale yaliyotuhumiwa. Ile inakuwa ni kama mahakama ya kibunge. Sasa baada ya kule wale wabunge wetu wakikosa vielelezo vile, kwa hiyo mwezi wa 9 ndio tunakuja kujadili kama ulivyoona. Kwa hiyo imeelekezwa mwezi wa 9 kwa mujibu wa kanuni zetu, tunarudi kuja kuichambua Zile wiki mbili za kuchambua bajeti na ni taarifa ya CAG na shughuli zingine za serikali.
zile wiki mbili.
Kwa wewe uwe na subira. Kaeni tu mkao wa kula, kwa sababu tayari tumeshapitisha bajeti na tayari tuna zigo jingine la taarifa ya CAG kwa bajeti zetu zilizopita katika ukaguzi wake. Kwa hiyo sasa wanaleta vielelezo, watakaokosa vielelezo sisi kama bunge tutaielekeza serikali.
Na umejipangaje?
Siwezi kujipanga.
Wale ambao wamekosa vielelezo.
Siwezi kujipanga, kwa hiyo tunakuja kuona kitakachokuja kutokea pale.
Kwa papa dubampa.
Kwa hiyo wananchi wategemee kabisa wabunge wao waliotutuma, tuko makini. Hususan wananchi wa jimbo la Sengerema wanajua wametuma shujaa kule. Hawakutuma mtu wa wasiwasi. Wewe tegemea tu hali utakavyoiona. Ndio. Kwa hiyo tunasubiri kitakachokuwa kimeletwa pale, sisi tutakuja tukijadili. Na bahati nzuri wachangiaji wapo, na Mwenyezi Mungu atupe uhai. Sasa ifike mwezi wa 9. Haya yalikuwa ni makubaliano ya mwanzo ya serikali. Serikali kwa serikali. Alafu kampuni zao zile za serikali zije zianze kutiliana mikataba. Kuna mikataba mingine zaidi ya mitatu au zaidi ya minne itakuwa kuja kuwekwa. Sio, unanielewa vizuri. Kwa hiyo mkataba huu wa mwanzo ambao uliletwa bungeni kwa mujibu wa katiba, na wewe kwa umri wako wewe mwandishi umeshawahi kuona mkataba unaletwa bungeni? Kwa ujue huyu mama ni mwanasiasa. Mheshimiwa Rais ni mwanadiplomasia wa kweli. Ni kwamba amewaachia wananchi waje watoe maoni, na hata sasa hivi tunavyozungumza na bunge, baada ya kuletwa mkataba ule bungeni ulipita katika kamati zetu. Hizi hofu zote zilionekana katika kamati. Tunao wabunge 393. Katika hawa wabunge wako wabunge wa Chama cha Mapinduzi, kuna wabunge wa Chadema wako mle ndani, wabunge wa ACT wako ndani, wabunge wa CUF wako ndani. Kuna vyama vitatu vina wabunge wao mle ndani, na hawa wabunge wa vyama vitatu wamo kwenye hizi kamati zetu. Hakuna usiri wowote. Baada ya kutoka pale, hili jambo likaletwa bungeni. Sasa yako tuliyoyaona sisi, tumeyaona sisi kwamba haya ni tatizo, na bahati nzuri fuatilia taarifa ya Mheshimiwa Spika. Spika anahitimisha, kaeleza kabisa kwamba mikataba hii na wabunge walivyotoa ushauri wao kwamba mkataba huu yako yaliyoonyeshwa katika vipengele. Vipengele vilitajwa kabisa kwamba vipengele hiki na kipengele hiki, nendeni nyinyi kama nchi sasa mkafanye marekebisho na wenzetu warekebishe katika vipengele hivi kabla ya kuanza kutumika mikataba mingine. Kwa wananchi wasiwe na hofu kabisa. Alafu na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu kalieleza vizuri kwamba serikali imesikia maoni ya wananchi, wameachiwa uhuru kabisa.
Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu wananchi kutoa maoni, lakini wako waliokwenda mbali zaidi na kutukana, hao ndio wamefanya makosa. Kwa hiyo na watu wako wengine wametoa maoni mpaka ya kugawa wananchi, wametoa maoni mpaka ya kuweka ukanda, jambo ambalo si jema sana, jambo halikuwa jema sana katika mustakabali wa umoja wetu sisi kama Watanzania. Kwa Watanzania sisi ni wamoja, lakini hakuna anayeweza kuuza nchi yake. Na sisi wabunge wanatakiwa watu waamini sana. Tunakwenda kule kwa wananchi, tunakwenda kutoa maoni yetu. Lakini nataka nizungumze vitu kama vinne kuhusiana na swala la bandari. Bandari hizi unavyoziona, hizi bandari zetu, mimi mwaka jana aliyechokonoa jambo hili mpaka limefikia kwa ukubwa huu ni mimi, kama unakumbuka, angalieni katika Hansard za Bunge, nilizungumza mimi mwaka jana katika bajeti ya mwaka jana kwamba bandari bado haijatoa mchango sahihi. Kwa nini bandari haijatoa mchango sahihi? Mimi nilisoma mwaka jana, nilisoma makabrasha haya ya ujenzi wa hii treni ya mwendokasi SGR. Kwa hiyo baada ya kuona kusoma ripoti ile, taarifa zile za treni ile ya mwendokasi, mimi nikapata hofu, ndio nikatengeneza ule mchango. Ni kwamba ile treni inaonekana itapakia mzigo tani milioni 25 kwa mwaka na inaweza ikaenda mpaka tani milioni 30. Yaani usafirishaji wake kwenda na kurudi kutoka Kigoma, kutoka Isaka, kutoka Mwanza, kutoka Mpanda upande wa Kongo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama itasafirisha tani milioni 25 mpaka 30, kuna treni yetu sisi hii ya Mjerumani ya kwetu ilikuwa inasafirisha mzigo wote unaopakuliwa pale kwa 4%. Kuna treni hiyo ya Tazara ilikuwa inasafirisha mzigo kwa 4%. Treni ya Tazara kwa bajeti ya mwaka jana inarekebishwa. Treni ya kati ya treni ya kati hii unayoiona, treni yetu ya kati, na yenyewe inabadilishwa, hii ya Mjerumani inafanyiwa marekebisho, inanunuliwa vichwa vya treni, wananunua mabehewa. Kwa hiyo tutakuwa tuna treni mbili, yani tutakuwa tunasafirisha mzigo huu kwa njia mbili kwa kuja upande wa kati. Kwa hiyo abiria watakuwa na nafasi ya kusafiri na treni ya zamani, lakini abiria watakuwa na uwezo wa kusafiri na treni nyingine hii ya SGR. Abiria watakuwa na uwezo wa kusafiri kwa mabasi. Sasa angalia tunavyotengeneza hali ya usafiri, ukubwa wa usafiri wa kusafirisha mizigo na abiria kwa ukubwa kiasi hiki, wakati bandari zetu zote, bandari ya Mtwara na bandari ya Tanga inasafirisha, inapakua mzigo usiopungua tani milioni 2.7 mpaka tani milioni 3. Na hii unaoiona treni yetu sisi ya nani, bandari yetu sisi ya Dar es Salaam inapakua tani milioni 18 mpaka 19 kwa mwaka. Sasa kama tunaweza kupakua tani milioni 18 kwa bandari yetu ya Dar es Salaam na bandari ya Mtwara na bandari ya Tanga tani milioni 21. Uwezo wa meli, uwezo wa nani wa treni yetu ya SGR ni tani milioni 25. Uwezo wa bandari tani milioni 21. Kwa bado treni yetu sisi itakuwa haina kazi. Uwekezaji huu utakuwa ni wa hasara. Mheshimiwa Rais amewaza sana katika jambo hili. Kwanza anatakiwa kupewa sifa. Lakini pia kuna hawa waliokuwa wanasafirisha, wasafirishaji wetu wa malori. Hawa wasafirishaji wa malori ni Watanzania, ni wafanyabiashara ambao wanaolipa kodi. Hawa wafanyabiashara wanaolipa kodi, wanaosafirisha kwa njia ya malori mizigo yetu sisi, wanasafirisha kwa njia ya kuja mpaka Isaka kwenda Kongo, kwenda Burundi, kwenda Rwanda, kwenda Uganda, lakini wanakwenda mpaka Kongo. Lakini kuna malori yanayosafirisha mizigo kwenda mikoani, kuja Mwanza, kwenda Simiyu, kwenda Shinyanga, kwenda Mara, kwenda Kagera, si umenielewa vizuri, kwenda Kigoma. Lakini tuna treni yetu ya Tabora kwenda Kigoma, sijui unanielewa vizuri. Na kule kuna barabara ambayo malori yanasafirisha mizigo, kuna kwenda Mpanda kwenda Sumbawanga, kuna Sumbawanga kuja Tunduma, kuja Mbeya, kuja Dar es Salaam, kuna Songea kuja Dar es Salaam. Haya ni malori. Kule kuna Malawi kupitia Kyela. Kule kuna watu wa Malawi tunasafirisha mizigo ya kwenda Zambia, mizigo ya kwenda Kongo, lakini tunasafirisha mizigo ya kwenda Msumbiji kwa njia ya barabara. Kwa hiyo inamaanisha kwamba haya malori Zaidi ya malori 300,000 mpaka 400,000 ndiyo yaliokuwa yanasafirisha huu mzigo tani milioni 21. Si umenielewa vizuri? Kama malori yalikuwa yanaweza kusafirisha tani milioni 21, hii reli yetu itasafirisha tani milioni 25 mpaka milioni 30. Tunahitaji bandari ipakue mzigo tani milioni 50 ili nchi sasa ianze kuzunguka. Si unanielewa vizuri? Sasa kama malori haya yatapaki, na haya malori ndio kodi hii ambayo umeniuliza wewe kuhusiana na shilingi 100. Hii malori, yani lita moja ya mafuta inayowekwa ndani ya gari inachangia kodi kwa zaidi ya shilingi 1,020. Kwa hiyo mafuta tu leo yakisema yasimame peke yake, tunapakua mzigo wa tani wa mafuta lita milioni 350 mpaka lita milioni 400. Iangalie hiyo kodi ambayo tunaoipata kutokana na mafuta. Lakini tuna mafuta yanayosafirishwa kwenda nje. Sasa bandari unavyoiona kama bandari, isipoboreshwa bandari yetu sisi, huu mzigo tunaoutaka sisi, kama malori yalikuwa yanasafirisha mzigo wa tani milioni 21 wa bandari, malori ikiongezeka na treni ya mwendo kasi, inamaanisha kwamba tunahitaji bandari ipakue mzigo unaozidi tani milioni 50 ili watu wote waweze kufanya kazi, malori yafanye kazi na treni iweze kufanya kazi. Nini kinachotakiwa kifanyike bandarini? Pale bandarini lazima utengenezwe uwekezaji mkubwa. Bandarini pale tunapakua mzigo, tuna magati 13. Unafahamu Watanzania wanatakiwa waelezwe sasa hivi vitu tunavyovisema. Katika haya magati 13, magati mawili yalikuwa yanapakua magari. Kuna magati mawili yanapakua mafuta. Kuna Kurasini KOJ 1 na 2 yanapakua mafuta, ni sehemu ya gati la kupakulia mafuta. Na kuna Kurasini kule tena kuna nani Mji Mwema Kigamboni, kuna SPM kule, kuna boya la kupakulia mafuta ya diesel kwa ajili ya kina kirefu kilichoko kule. Na pale sio kina kirefu, bado ni karibu, kwa sababu meli inayokwenda kupakua mafuta hayo ya diesel inapakua metric tani 120,000 pekee. Sisi tunakwenda huko duniani tunaona kuna meli inakuja imepakia metric tani bilioni 1. Sasa kama imepakia metric tani bilioni 1, yale mafuta yanakuwa yamesafirishwa kwa gharama nafuu. Yani ni sawa sawa na shilingi, yani kusafirisha lita moja ya mafuta kuitoa Saudi Arabia, Omani, labda kutoa Omani au Dubai, unaweza ukasafirisha yale mafuta kwa lita moja sawa sawa na shilingi 30 au shilingi 40. Kwa hiyo kwa hatua hiyo, hivi tunavyozungumza na wewe, meli zetu sisi, meli kubwa ya ujazo inapakua metric tani 120,000. Lakini pale Kurasini KOJ Kurasini pale Kurasini wanapakua meli zinazopakua mzigo pale zinapakua meli za metric tani 40,000. Na hiyo tani 40,000 ni ndogo sana. Si umenielewa vizuri ndugu yangu? Metric tani 40,000. Kwa hiyo ili ulete mzigo wa petroli Dar es Salaam lazima uwe na metric tani, yani uwe na meli kama hizo ndogo ndogo, meli 4 au meli 5 zimepakia lita tani milioni, metric tani milioni 40 40. Sasa hii ni hatari sana kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa bei zinakuwa kubwa sana za mafuta. Pale KOJ Kurasini tunapakua diesel, tunapakua nani, tunapakua petroli, tunapakua jet, tunapakua IK mafuta ya taa. Lakini pale pale Kurasini sisi tunapakua mafuta ya kula. Pale pale Kurasini tunapakua gesi. Hata zile flowmeter zetu tu bado zina uwezo mdogo sana. Ziko flowmeter 9 pale. Kwa hiyo tuna flowmeter zingine ziko Mtwara, flowmeter moja iko Mtwara, flowmeter nyingine iko kama mbili hivi sikosei, ziko Tanga. Kwa hiyo bado ule upakuaji wetu sisi wa mafuta ni mdogo. Hata zile flowmeter ujazo wake hazizidi inchi 6, bomba la inchi 6 au 8. Ili uweze kupakua meli kwa muda mfupi lazima uwe na flowmeter ambazo ni za kuanzia inchi 16 mpaka inchi 30. Meli inaweza ikapakuliwa kwa masaa 4 au masaa 10. Haya ndio tunaokuja kuyataka. Lakini habu sasa, Yaani mafuta yetu sisi kwenye nchi hii tunapakua mafuta ambayo ya matumizi ya miezi 2 tu. Yaani storage yetu sisi tuna uwezo wa kuhifadhi mafuta lita milioni 360. Alafu ukichukua na hawa tena ambao ni wafanyabiashara na wao wenye madepo yao, ukijumlisha yote tuna uwezo wa kupakua mafuta ya miezi 2 kama nchi. Hili ni jambo la hatari, mama kaona. Ikitokea vita tu baharini ikazidi miezi 2 kama vile Ukraine wanavyopambana na Urusi, si Tanzania tungomesha kufutika siku nyingi, kwa sababu sasa hata hayo mafuta sisi mafuta yetu ni ya kuleta ya kutumia miezi 2, si tungekuwa hatupo. Sasa tunakuja kutengeneza habu, hawa watu wanakuja kuwekeza hapa kutengeneza habu ya lita zaidi ya lita bilioni 2, kwa bilioni 2 mpaka 3. Kwa hiyo tutakuwa tuna uwezo wa kuwa na mafuta ya miezi 12 katika nchi. Kwa hawa majirani zetu watatuamini kwa kiwango kikubwa kupitishia mizigo yetu sisi Dar es Salaam. Lakini kingine kinachokuja kubadilishwa hapa ni hizi kreni, hizi SSG kreni hizi ambazo zinazopakua mizigo. Tunakuja kuweka kreni ambazo zitapakua mzigo. Zitapakua mzigo, kontena moja litapakuliwa kwa dakika 2. Sio, umeelewa vizuri? Saa moja mashine moja SSG kreni inapakua kontena 30. Sasa inakuja meli hapa ina kontena 4,000. Una SSG tunazo sisi kama nchi. Tuna Mama Samia zikanunua juzi tu. Kama nchi tuna SSG hizo tunavyozungumza nawe tatu.
Acha bwana.
SSG tatu ndio tunazo sisi. Zilizoko za tiksi zimechoka. Wana za kizamani. Yaani bwana, watu ambao hawajui bandari, haki ya Mungu, mpaka ukimwona mtu anatukana kwenye mtandao unanyamaza tu, unasema ye Mungu wangu we. Huyu ungekuwa unamchukua sasa yeye unampeleka kwenda kumuonesha Durban. Unampitisha Beira, unamtoa pale unampeleka Mombasa. Unaenda kumuonesha na bandari nyingine unayojengwa Lamu. Sasa mchukue mpeleke kwenye bandari zingine. Mimi nimeanza kujua bandari muda mrefu toka mwaka 92 mimi nazijua bandari.
Ulikuwa baharia hiyo?
Hapana, sikuwa baharia, mimi nilikuwa mfanyabiashara. Kwa mimi nimesafiri kule kwa pesa zangu, sio kusafirishwa na serikali au kusafirishwa na mtu. Mimi nilikuwa nanunua mzigo napakia kwenye ship naleta. Na hata huu upakuaji wetu wa mizigo, unaona bandari ya Dar es Salaam inakuja kujaa. Ndio umeona kwamba hizi nani hizi ICD ziko nyingi sana kule mtaani. Ndio biashara yenyewe na zitakuwa nyingi. Leo umeona Dar es Salaam ukipita Kurasini kule unaona container ziko kila mtaa. Ni kwamba hapa ni usafirishaji wa container 850,000 tu baba. Sasa kama tunasafirisha container kama wanavyosafirisha wenzetu South Africa, container milioni 30, balaa litakuwa kubwa katika hii nchi. Kwa sababu watu hiyo Kurasini yote watahama, biashara itakuwa Itajaa makontena.
Tajama container.
Ndio maana mimi nikashauri kwenye mchango wangu mwaka jana kwamba waende Kwala. Kwa nini tuna eneo Kwala kule la hekta 500, zaidi ya hekari kule kuna hekari zaidi ya 2,000, zaidi ya kilomita 2 ya eneo la kuhifadhi makasha. Sasa pale ndio wametengeneza sasa hivi, baada ya kupiga kelele mwaka jana wakaenda kumaliza kazi kwa inafanywa na JKT wale, ndio waenda kumalizia sasa ile sehemu ya Kwala. Na kule Kwala kuna eneo ambalo wamepewa watu wetu wawekeze hao majirani zetu. Kuna wa Malawi wamepewa eneo lao ambalo na wenyewe watajenga, lakini kuna Wazambia katika eneo hilo na wenyewe wanakwenda kuwekeza pale kutengeneza sehemu ya kuhifadhi makasha yao. Lakini kuna wa Rwanda wamepewa eneo la hekta 5 5 kwa ajili ya kuhifadhi kontena zao. Huwezi ukachukua mzigo wa wenzio bila kuwabembeleza kitu hicho. Lakini kuna Burundi wamepewa pia, kuna Waganda wamepewa. Sasa nini maana ya kutumia bandari ya Kwala? Makasha yatatoka Dar es Salaam kwa treni kuletwa Kwala, ile bandari itapumua. Makasha yanayokuja kutoka huku mikoani yanakuja kuhifadhiwa Kwala. Meli itakuwa ingia sasa, itakuwa hitaji kupakia kontena hizi za safari, kwa kontena zitaanza kukimbizwa pale bandarini. Meli itakaa kwa muda mfupi na kuondoka. Hakuna meli tena zitakazokaa kusubiri kushusha. Meli inayokaa kusubiri kushusha, ukipita Oysterbay kule ukaona meli zinakaa kule, anza kuihesabia siku, maana siku za kushusha international ambayo iko katika international legal ya shipment, kuna masaa, kuna meli inakuja pale kwa ajili ya masaa 48, kuna masaa 72. Baada ya masaa 72 wanaanza kutuchaji demurrage charge. Demurrage charge ya meli moja, kuna meli inakuchaji kwa dola 30,000 kwa kuchelewa kushusha.
Ukiiweka pale siku 20, dola 600,000, zaidi ya bilioni 1.5. Kuna meli hivi tunavyozungumza na wewe ikikaa pale dola 25,000, kama hizi meli za mafuta dola 25,000. Kwa mkichelewesha nyinyi kushusha hiyo shauri yenu. Sasa kama mzigo umekuja kwa bei nafuu, kinachokuja kuwaumiza hapa wananchi wanakuja kuongezewa bei.
Meli imekaa sana.
Meli imekaa sana pale. Lakini pia pamoja na hali hiyo, hizi meli tunavyozungumza na wewe, ili upakie mzigo Korea au China, mzigo unatoka Guangzhou unakuja Dar es Salaam, wanakuwekea bei kubwa, wanaweka na riski. Wanasema sisi tukipeleka meli yetu Dar es Salaam inakwenda kukaa muda mrefu. Unaambiwa container litapakiwa kwa dola 4,500, wakati container linatakiwa lisafirishwe kwa dola 800 au 1,200. Wananchi wetu watapataje faida? Kwa kodi zikiwekwa, wananchi ndio wanapiga kelele. Ndio maana unaona Kariakoo watu wanaandamana. Mtu anaona rahisi kushushia mzigo Mombasa, mtu anaona rahisi kushushia mzigo Beira, alafu aanze kufata kwa magari kuliko kushushia Dar es Salaam. Kwa nini? Tatizo ni hilo. Sasa mama anakuja kuondoa tatizo hilo. Kwa uwekezaji wa bandari sio tu hizo mashine SSG crane, kuna uwekezaji wa mifumo na tunatumia mifumo zaidi ya mifumo 32 iliyoko katika bandari ya Dar es Salaam kutoa container pale. Yani ni heri uagize mzigo China kuliko kutoa mzigo katika bandari ya Dar es Salaam. Ukitoka hapa unaambiwa nenda hapa, nenda. Ukitoka hapa unakwenda TBS, ukitoka TBS sijui unakwenda kwa mkemia, ukitoka kwa mkemia sijui unakwenda kwa mtu gani wa OSHA, ukitoka pale mtu wa vipimo yaani unazunguka wewe kama unatafuta kazi wakati wewe ni mfanyabiashara. Sasa pale inatakiwa kufungwa mfumo mmoja au mifumo miwili tu basi. Sasa wanaopiga kelele hawa ni wale waliozoea kutoa container pale tu bandarini, wanatoa container hewa. Sasa hivi unavyoona hawa Dubai Port hawa DP World, container ukilipakia kwenye meli inakuja Dar es Salaam, itafungwa kitu, inafungwa kingamuzi. Ukiwa Dodoma hapa, we mwandishi, unaona mzigo wako na meli iko wapi sasa? Kwa kutoa mzigo Dar es Salaam inakuja kupungua kutoka siku 30 au kutoka siku 14 au kutoka siku 7 mpaka masaa. Yaani wewe ndio uchelewe kupata pesa za kulipa kodi. Lakini nini maana ya kutengeneza bandari ya Kwala, bandari kavu ya Kwala? Ni kwamba kontena sasa Dar es Salaam unapewa siku 7 kutoa mzigo wako pale. Siku 7 tu ndio free. Baada ya siku 7 unaanza kulipa penalty. Ndio maana unaona watu wanakimbia mizigo wao. Unakuta pale mtu hajatoa mzigo ana siku 30, akienda kupigiwa penalty pale dola 50 au dola 60 au 70, gharama mtu anaziona kubwa. Lakini Kwala sasa mzigo ule utasafirishwa kutoka Dar es Salaam upelekwe Kwala. Ukifika Kwala ule mzigo utakaa siku 60. Yaani utapewa wewe nafasi ya kujidai kwa siku 60. Alafu ndio unakuja kulipa nini? Kuja kulipa ushuru. Na sisi tunataka tuishauri serikali. Sasa tunakuja kuishauri serikali huko mbele ya safari, baada ya bandari kuboreshwa, tufanye kama Dubai. Unaagiza mzigo kuutoa China, unakuja kuuza kwanza ndio unalipa kodi. Sijui umenielewa vizuri? Yaani wafanyabiashara wakiwa wengi, nchi ikawa ina pesa, yani ndio inavyokuwa sasa. Yaani kuna mikataba maalum unafungua kama LC. Yaani wewe huo ushuru wako unaufungulia LC tena benki, kwamba bwana, mimi nakwenda kuuza baada ya siku 7, mimi nakuja kulipa ushuru. Kwa hiyo LC yako usipolipa, LC benki ndio wanalipa, wanakuja kukamata wewe huko. Kwa hiyo sasa inamaanisha kwamba mizigo itakuwa inatoka bandarini. Mtu akifika leo tu akiwa na LC anatoa container nje. Mama anakuja kuleta kitu ambacho Tanzania kilikuwa hakipo. Watu wasubiri, watu waache kupiga kelele.
Sawa.
Ila hofu, yani wasiwasi na hofu ndio akili.
Sure.
Kwa hiyo wananchi hofu yao mama anaisikia, anaiona.
Kumle ndani bungeni.
Sasa unafahamu, labda tu nikueleze jambo moja. Umesema ni Wizara ya Elimu. Na mimi nataka nikwambie leo, yani nikwambie kitu kimoja kikubwa sana ambacho sisi tuliokaa na wazee na watu wenye hekima zao wanasema hivi: binadamu yoyote anayezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake, awe mama yake amefanyiwa operation au ametoka katika njia ya kawaida, yule mtoto akizaliwa tu tayari anakuwa na akili. Yani anapata akili saa hiyo hiyo.
Kwa hiyo sasa kila binadamu ana akili. Kinachokuja kututofautisha sasa ni maarifa yetu sisi, ni uelewa na ujuzi ambao huo unakwenda kutafutwa katika elimu. Sijui umenielewa vizuri. Akili anakuwa nayo, lakini anakwenda kupewa elimu. Sasa hawa wanaosimamia elimu, wenye sera za elimu, regulator wa elimu, ndio Wizara ya Elimu. Sijui umenielewa vizuri. Sasa kule hawa wanaosimamia sera za elimu na watunga sera wao wamekuja na huo mfumo, wanasema kwamba watu wasishindane, wasitangazwe mshindi wa kwanza mpaka wa pili. Lakini mimi najiuliza sasa, kwa nini sisi darasani huku tunaona mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa mwisho, shuleni na kwenyewe wasiseme? Sijui umenielewa vizuri. Kama wamezuia kutamka mshindi wa kwanza katika hizi shule zetu, basi wasiseme. Sijui umenielewa vizuri. Na sisi tunachomshauri waziri wa elimu kama mimi kama mbunge ni kwamba shule za binafsi na zenyewe sasa zishindanishwe zenyewe
Zenyewe kimpango wao.
Si, kimpango wao. Kwa hiyo zile shule za binafsi sasa ndio zitatoa wa kwanza mpaka wa mwisho, na shule zetu za serikali zitolewe wa kwanza mpaka shule ya mwisho, tujue ubora wake. Kwa wasijue wao tu, tuone sasa nani ambaye ni mzembe. Hatuwezi kuwajua watumishi wazembe kama hatuwezi kujua hilo jambo. Tutajuaje huu ni mkoa wa mwisho? Tutajuaje huu ni mkoa wa Mwanza wa kwanza? Au tutajuaje hii ni wilaya ya kwanza, au hii ni tarafa ya kwanza, au kata ya kwanza? Lazima kitu hiki kiwepo. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna vitu ambavyo sasa kama hivi unaweza kuvipata kwa mwalimu, na hawa ndio walimu wetu sasa. Ukisikia Wizara ya Elimu ndio wenye walimu na ndio wenye wataalamu wa elimu. Sijui umenielewa vizuri. Sasa wapite kwa watu sasa. Kuna wazee pia ambao walikuwa katika wizara hiyo ya elimu bado wapo, wakapate busara zao, wakapate hekima zao, kwa sababu hekima na busara unaenda kuvitafuta kwa watu.
Okay.
Sasa tunamshauri profesa, tunajua ni mtaalamu na ana uwezo mkubwa wa kufanya mabadiliko na kila kitu, lakini akatafute sasa busara. Wako wazee wastaafu, marais wapo, umeshaelewa vizuri, wako watumishi tu wazee tunaowaamini wako pale, basi akachukue busara zao kule kwenye elimu. Mimi sitaki kuchokonoa sana kwa sababu sina uelewa mkubwa sana katika jambo hilo.
Uzoefu mkubwa.
Kwa hiyo mi naomba busara na hekima zitumike katika jambo hili.
Sawa.
Lakini huko huko kwenye elimu tumewaambia watu wa Wizara ya Elimu waikumbushe serikali, wao ni serikali, wajue wanafunzi wanakaa chini, na hili jambo limepigwa kelele, nimezungumza kidogo tu kwamba watoto wanakaa chini.
Bado wanakaa chini.
Haiwezekani, haiwezekani tunasafirisha magogo nje ya nchi alafu watoto wanakaa chini. Kwa hiyo wale tunaopeleka magogo kule katika nchi zao, wao sasa wanakwenda kutengeneza nini, madawati kwa ajili ya watoto wao, alafu sisi wenye magogo, yani watoto wetu wanakaa chini. Kama hii inakuwa ni kama Sahara Magharibi, kwa sababu Sahara, yani watu wa jangwani wale wakikaa chini wale sawa, sio sisi, kwa sababu yani unaweza ukatengeneza dawati za kila namna. Yani Tanzania tuna mawe, tuna mchanga, tuna kila kitu, yani tumejaliwa kila kitu, yani ni maajabu makubwa. Lakini tunayo mamisitu makubwa. Nimechangia bungeni, nimezungumza, tuna misitu mingi kwenye nchi hii, misitu ya mbao ile ya asili na misitu ya kupanda. Sasa kama tuna misitu ya kupanda iko chini ya TFC, alafu ile misitu ni kwa ajili ya kuuza. Sasa hii itakuwa ngumu sana. Hii mimi bado sijakubali. Kwa hiyo mimi ushauri wangu uko pale pale, na hili jambo taendelea kulisimamia. Kwa hiyo mimi nitakuwa ni mdau wa dawati katika nchi hii. Mara ya mwisho serikali imetengeneza dawati baada ya kelele kubwa za wadau, wametengeneza mwaka 2016. Toka 2016 leo tunakwenda mwaka wa 8. Madawati hayajatengenezwa, kitu ambacho hiki ni kitu kinaisha, kinahitaji ukarabati na kila kitu. Na hawa watoto wadogo hawana watu wa kuwasemea isipokuwa wabunge wao kama sisi. Asante. Yani wachomwa jua, unafahamu wachomwa jua, hili jambo nimeona kwenye mitandao.
Chomwa jua.
Neno wachomwa jua. Mimi mwenyewe Tabasamu, mimi ni mchomwa jua.
Mimi pia ni mchomwa jua.
Yani unayemuona yoyote anayetembea juani kwa mguu, anayetembea anapata riziki yake kwa kutembea kwa mguu. Huyo ni mchomwa jua. Kwa hiyo yani lugha rahisi ambayo sasa hivi wanaiita tu ya heshima Wanamuita mjasiriamali, lakini huyo ni mchomwa jua. Yaani mtu anayejiita mjasiriamali yoyote katika nchi hii ni mchomwa jua. Kwa hiyo tuna tofauti kubwa sana mtu kaa ofisini, mtu anayekaa ofisini, yaani anatoka kwenye AC anaingia kwenye gari lina AC, sijui unanielewa vizuri. Hiyo ni tofauti kubwa sana. Sisi wachomwa jua ni kwamba unatumia usafiri wa public, we ni mchomwa jua. Unatumia gari kama hizi za kwetu sisi, si unaona mimi natumia Alphard. Mimi ni mchomwa jua tu. Unanielewa vizuri bwana. Yani mimi natumia gari ambayo yani haili mafuta mengi, yani hiyo rapture mimi sina. Sijui umenielewa vizuri.
Mchomwa jua.
Mimi ni mchomwa jua.
Sawa, tubakie hapo hapo kwenye mchomwa jua.
Ndio.
Unafikiri hawa wachomwa jua wamekuwa na hasira sana, ndio maana kuna wakati kwenye mitandao ya kijamii huwa wanaandika kauli ambazo wanatukana viongozi wakuu wa nchi?
Kuna maswali nimekwambia, kuna hekima na busara. Lakini kuna mtu anaweza akakaa akajisikia vibaya mpaka akaanza kuandika tu hovyo.
Kwa sababu uchomwa jua.
Kwa hiyo mtu anakuwa ameshachomwa jua sana, anawaza, anafanya kazi, unakwenda labda kuuza pamba, ukiuza pamba na yeye unakuta bei ni ndogo kule, sijui unanielewa vizuri. Yani umelima miezi 6 miezi kama 4. Kwa hiyo wewe yani, alafu unakutana na bei imeshuka ya mazao. Umechumia juani maana yake. Alafu unakutana tena na bei imeshuka tena ya mazao. Yani mtu anajikuta tu yani anaona inasoma 0-0. Afanye nini? Kwa ndio maana mimi nikamkumbusha waziri wa fedha.
Ndio.
Na kwenye bajeti hii nimemwambia, na anasema kabisa, kazungumza, anasema tunakwenda kumaliza hii miradi. Sasa lazima tuangalie wananchi. Wananchi sasa wanakuja kuangaliwa. Yaani wakae mkao wa kula. Kwa miradi mingi sasa itakuja kuja kuboresha maisha ya wananchi.
Okay.
Na wananchi lazima waangaliwe. Nimekuambia kwamba sisi taifa letu sisi tumefundishwa, tumetengenezwa katika nidhamu.
Yeah.
Tumetengenezwa katika nidhamu, tuna heshima, tunawaheshimu watu. Kuna watu wanakuwa hawana heshima. Sasa mtu akiwa hana heshima huwezi kuja kumlazimisha wewe kumfundisha. Unamwacha atafundishwa na ulimwengu.
Okay.
Lakini hivi tunavyozungumza na wewe, mtu hayupo hapa.
Hayupo Tanzania.
Hayuko Tanzania, alafu anataka kutusemea sisi ukiwa hauko Tanzania. Wewe huna uchungu na sisi, sio unanielewa vizuri. Kwa sababu huwezi kuwa na uchungu na sisi ukawa hauko hapa. Kakitafute huko ukilete. Sio umeelewa vizuri. Hawaleti hapa. Na hata kuja kusalimia wazazi wao hawaji kusalimia wazazi wao. Yani wao waliondoka kwenda kusoma, wameenda kusoma kule au wamerudi. Wamekataa kurudi. Kuna wengine walikimbia hapa wakasema wao wanakimbia kama wakimbizi. Unanielewa vizuri. Lakini sasa sisi hapa hatuna mkimbizi. Tanzania haina wakimbizi. Ila mtu ukitaka kukimbia unakimbia tu wewe kivyako. Sijui unanielewa vizuri. Unajisingizia wewe ni mkimbizi unakimbia. Lakini yani Tanzania tuko huru sana ndugu yangu. Kama watu unaona wanatoa maoni namna hiyo, wako huru hawa. Tanzania bado tuko huru kabisa.
Okay.
Kwa hiyo mtu akikimbia akimbie tu mwenyewe tu.
Okay. Kwa hiyo hao tunaweza kuwaita pia ni wachoma jua, maana wanaongea pia kuhusu sisi.
Sasa ndio ninachotaka kukwambia ndugu yangu, hivi tunavyozungumza na wewe, wako watu hata ambao hawachomwi jua wanaongea. Yaani wako watu ambao wanaitukana serikali, wanatukana wabunge, wanatukana waandishi. Nyinyi kwani waandishi wa habari hamtukanwi? Si mnatukanwa nyinyi waandishi wa habari? Na anayewatukana mnamjua kabisa kwamba yani anafanya nini na ana kusudio gani. Na kuna watu hii amani tu tulionao sisi katika nchi yetu hawataki hii amani iwepo. Yaani wanataka sasa Tanzania na yenyewe iwe kama Somalia, istawalike. Yaani kuna watu ndio wana makusudio hayo. Lakini ziko nchi duniani kule ambazo hazifurahii huu umoja wetu. Huu umoja huu unaoona huu ni lulu sana huu. Ni wa kuuma kama magigo, lazima tuwe tuna wivu. Hatuna nchi mbadala zaidi ya Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna watu ambao sasa hivi hao unaowaona wanaitukana serikali hii bado wamekataliwa kwa sababu wanataka wapate uraia wa nchi mbili. Yaani awe na uraia wa Marekani na awe na uraia wa Tanzania. Hakuna kitu kama hicho. Mimi jimboni namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kwamba miradi jimboni inaendelea. Miradi jimboni inaendelea, mimi nafanya kazi za wananchi. Mimi nakwenda jimboni kwenda kufanya kazi za uwakilishi jimboni kwangu. Na kwenda kupiga mikutano, na kwenda kusikiliza wananchi kero zao, na kwenda kukagua miradi ya maendeleo. Ndio moja ya kazi yangu. Kwa hiyo na pia nakwenda kukagua, nakwenda kusalimia familia yangu. Familia yangu mimi iko jimboni. Tukikosa maji, hatuna maji yote. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, barabara ziko. Tumetengeneza barabara za kutosha. Kwa fedha za TARURA tumetengeneza barabara.
Kwa pesa za TANROADS, na tunafungua barabara nyingine. Tuna miradi ya lami kama hivi unavyoona, tuna kilomita zaidi ya 54. Tuna miradi ya lami inayokuja kufanyiwa upembuzi. Tuna taa za barabarani zimewekwa, sio? Umenielewa vizuri? Tuna mitaa, barabara za mitaa zinatengenezwa. Kwa hii ni kazi kubwa katika swala la mawasiliano, lakini tunapeleka mpaka barabara kule kuunganisha kati ya wilaya na mkoa, tunaunganisha wilaya na wilaya nyingine, tunaunganisha makao makuu ya kata kwenda makao makuu ya wilaya, lakini tunaunganisha vijiji kwenda makao makuu ya kata. Tunafanya hiyo kazi. Kwenye miradi ya elimu tumepeleka elimu, tuna ujenzi sasa hivi wa shule zaidi ya shule 52 kwenye kata zetu, shule za msingi mpya. Tunajenga shule za sekondari 24 mpya, ziko ujenzi unaendelea, lakini yako madarasa ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan yanajengwa, lakini tuna ujenzi wa shule za msingi mpya na shule za sekondari mpya za Mama Samia. Kwa hiyo hiyo tunaendelea, tuko vizuri kabisa. Kuhusiana na swala la afya, tuko vizuri, tunajenga hospitali ya wilaya na tuna vituo vya afya vitano vinajengwa na vitatu vimekamilika. Kwa hiyo bado vituo viwili vinavyojengwa. Na mwaka huu kwenye bajeti kama ulivyosikia, tunakwenda kujenga kituo cha afya kipya kwenye kata ya Kasungamile na tunakwenda kumalizia vituo vya afya ambavyo viko katika hali ya ujenzi kata ya Kahumulo na kata zingine. Lakini tunazo zahanati zetu tunazimalizia, na ziko zahanati zinazojengwa na nguvu za wananchi, tunakwenda kuwasapoti kupitia mfuko wa jimbo. Tunakwenda vizuri. Leo tunajenga uwanja wa michezo mpya kabisa, tunajenga uwanja wetu wa michezo. Tuna viwanja viwili, kimoja cha serikali na kimoja hiki kinachokuja kujengwa na wananchi wenyewe kupitia mbunge wao pamoja na halmashauri. Kwa hiyo tunafanya kazi kama combination ya waheshimiwa madiwani. Mimi nao madiwani 26 katika kata za Sengerema. Kwa tuko nao, tunafanya nao kazi vizuri sana kwa ukaribu zaidi, na wao ndio wasimamizi wa miradi kule jimboni kama mimi mbunge hapa sipo. Kwa hiyo tuko vizuri, lakini maeneo mengine ambayo tunakwenda kuyafanyia kazi kwa ukubwa wake ni maeneo ya miradi ya uvuvi. Tunakwenda vile, na sasa hivi tunakwenda katika miradi ya kilimo ya irrigation, tunakwenda kukusanya vijana. Sasa hivi tumepata pampu zaidi ya pampu 120 water pump ambazo zinakwenda kwa ajili ya umwagiliaji Sengerema katika vikundi vya watu kumi kumi. Kwa ndio tunakwenda na sasa hivi watakuja kutoa elimu yao, tunakwenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo tuko vizuri Sengerema, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Lakini kasoro ndogo ndogo hazikosekani za kumlalamikia mbunge na nini. Kwa hiyo hilo ni swala la kawaida ambalo lazima nikalisikilize kwa sababu mimi ni kiongozi, nimechaguliwa. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini tunakwenda kufanya kazi na kada zote. Tunakutana na viongozi, nitakutana nao viongozi wa walimu nitakutana nao, watendaji wa kata, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa serikali za vijiji nitakutana nao, nitakutana na wanamichezo, nitakutana na viongozi wa dini, nitakutana mpaka na waganga wa kienyeji walioko kule wanaofanya tiba za asili.
Okay.
Lakini nitakutana na wanamichezo wa ngoma zetu za asili pia nitakutana nao, niko katika plani hiyo.